Naam, Januari 26, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super na another nyingine exclusive interview kubwa na inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Nipo na Shabani Itutu, yeye ni mwenyekiti wa chama cha siasa Tanzania, chama cha ADC, na tumepata baraka za kuwa naye leo kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza naye. Ni mwenyekiti mpya wa chama cha ADC, na nikasema tuweze tupate nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye, hana mipango gani, na ni mwaka wa uchaguzi huu kuelekea 2025 Oktoba. Wao kama chama cha ADC kwa ujumla wamejipangaje na mipango yao ni ipi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, habari ya saizi?
Naam, nimefurahi kuwa na wewe hapa na tukushukuru pia kwa sababu kwa mara yetu ya kwanza tunakuja kuzungumza na wewe kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV.
Asante, nashukuru sana kwa kweli.
Unaona umuhimu wa kuungana kwa vyama vya siasa mnaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2025?
Kuungana ndio kilio changu. Toka siku ya kwanza mimi nakuwa mwenyekiti wa chama hiki, nilianza kuandikia barua wenzangu wengi. Ndio maana nimekueleza hapo nyuma, chama cha kwanza nimefanya nacho mazungumzo ni chama cha ACT kwa ajili ya kuhakikisha tunashirikiana kumtoa huyu jamaa aliyoko ndani ya madaraka anayeng'ang'ania madaraka kwangu. Mimi nataka nikwambie CCM ni mchache sana kwenye kampeni. CCM anafikiri siku zote dola itamweka madarakani. CCM anasahau historia ya vyama vingine duniani ambavyo wananchi wanaviondoa. Na hicho ndio wanachojisahau. Unaweza ukatumia dola, wale unaosema dola, hao wanaokwenda kuwapiga ni ndugu zao. Hao wanakwenda kuwapiga ni kaka zao. Iko siku watachoka kuwaumiza ndugu zao. Iko siku watachoka kukamata ndugu zao, watakugeuzia kibao, watawaacha hao watu waende Ikulu na utabaki unashangaa. Kwa CCM atafute mbinu nyingine ya kushindana na vyama vya upinzani na sio kutumia dola. Na kama ataendelea kutumia dola, iko siku atazalilika na atashangaa kweli kweli kwamba kwa nini amezalilishwa na vyama ambavyo anaona ndio vinachipukia. Na chama hiki cha ADC kinakwenda kumtoa CCM madaraka bila ubishi.